Leo bwana, tuko na mlembo mzachema wa Ibraah kutoka Konde Gang. Tutapiga naye mengi. Kuna interview ilitoka hapa juzi bwana, kaongea mazito kuhusiana na Konde Gang kuvunjika kwamba ishafutwa kabisa haipo, na kuhusiana na Kajala kwamba ile sio serious, ni kwamba ni kiki. Sasa leo tunataka tumsikilize, tutaongea naye mengi bwana, angalia mpaka mwisho hii interview. Ni kiboko, niko na mtu mmoja mbaya sana. Asante, karibu. Mambo vipi?
Poa.
Najua Ibraah amekwama wapi?
Unaona.
Na kama wapi kivipi yani?
Yaani wewe imekuwaje kwanza ukaachana naye Ibraah?
Niliona hatuwezani nikamwacha.
Hamwezani kiaje? Yani tuambie hamwezani.
Yaani tunashindwana, ni tabia yake na yangu haviendani. Yeah.
Kwa mara ya kwanza Ibraah mlikutana wapi?
Alinitafuta Instagram.
Yeye ndo alikudm kukutongoza?
Aliniomba nimsupport nyimbo zake sababu mimi huwa na dance nyimbo za wasanii tofauti. Kwa hiyo akanicheki akasema na mimi ni msanii, akanitumia kazi zake, akasema ukipata muda naomba na mimi unisupport. Yeah.
Alikuwa ameshasainiwa kipindi kiko Konde Gang.
Alikuwa amesainiwa lakini mimi nilikuwa sijamfuatilia yani. Yeah.
Baadaye kudesi densi mambo yakafuatia huko.
Hata nilikuwa sija dance kabisa. Yeah.
Ikawaje sasa?
Sasa ilikuwa
Tulikuwa washikaji tu ila tulikuwa tuwasiliani muda mwingi. Kuna siku kulikuwa kuna house party kwa rafiki yangu Mbezi, nikawa nimeenda, yeye alikuwa ofisini akaniambia bana njoo unisalimie. Yeah. Basi ndo hapo nikaonana naye.
Sasa leo bwana, sisi kilichotuleta wananiita shangazi binti Kigoma. Mimi napendaga watu ambao wameachana warudiane. Yaani ukiangalia mmezaa mtoto, leo tumekuja tumejipanga, tumekuja kumuombea msamaha Ibraah, urudiane naye mzae mtoto mwingine wa pili.
Haiwezekani kwa sababu sasa hivi nipo kwenye serious relationship na yeye pia yuko kwenye serious relationship. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake.
ina maana Ibraah sasa hivi yupo kwenye mahusiano mengine?
Yeah, yupo kwenye alinitafuta mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye, alikuwa anahisi labda na date naye kimya kimya.
Wewe umejuaje?
Alikutafuta akakwambiaje? Yaani kwamba achana na Ibraah wewe. Mimi ndo mwanamke wake sasa hivi.
No, alinitafuta kujitambulisha. Yeye sababu ya kunitafuta alikuwa anadai kwamba anataka ni support kuhusu mtoto. Kipindi kile nalalamika kuhusu child support ya ndo akaniambia mimi ni mtu wake na kwetu nimemtambulisha, tuko kwenye mahusiano, kwa hiyo nimekutafuta kama mke wa Ibraah. Tulikuwa tunaomba hayo mambo yaishe na mimi nitajitahidi kukusupport na ndio hapo nilipomjua yule dada.
Kwamba yani alitaka wakusapoti wewe wanalea mtoto. Huyo dada naishi wapi kwanza? Mbona anajitapa hivyo kama na hela? Wewe umemwelewaje ndugu yangu?
Ndo nashangaa hapo yani. Mwanamke ndo kakufuata yeye mwenyewe anasema kwamba anataka akusupport, yani akusupport kivipi? Na wewe ulimjibuje baada ya kukwambia anataka kusupport?
Sasa huwezi ukakataa kama mtu anataka kukupa hela. Nikamwambia sawa, lakini tukashindwana kwa sababu yeye sababu ya kunitafuta ilikuwa sio mtoto, alikuwa anahisi labda na date na Ibraah. Kwa hiyo alipokuja kunitafuta akataka aanze kunitumia, yani eti mimi niwe nampa habari za Ibraah kwamba kama nikijua na mwanamke ana nini, kwa sababu yeye si yuko mbali. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikaona anataka nitumie, sio kwamba ni upendo amenitafuta kwamba ana upendo na mtoto, ila anataka mimi niwe kama sasa mfanyakazi wake.
Kwa hiyo swala la mtoto lilikuwa kama gia.
Yeah, hiyo ilikuwa ni kama gia, ila yeye alikuwa anataka mimi niwe namfuatilia bwana wake afu namwambia.
Na anaishi wapi?
Yuko Marekani.
Unaweza kutuonyesha picha yake dada? Tuonyeshe kwanza.
Na
Tuonyeshe dada, leo tupo live. Tuonyeshe.
ila msiwaonyeshe watu. Ila sijui kama kutakuwa kuna picha, kwa sababu kuna muda huwaga nazitoa.
Hatuwaonyeshe.
Wema.
Tuonyeshe tuone Ibraah alipokwama.
Tuone kwa watu mnaubui.
Hebu tuone kwanza hizo picha.
Subirini.
Tunasubiri picha jamani.
Hapo hivi ni mzuri zaidi yako.
Wa kawaida, lakini huwezi jua labda Ibraah anamuona mzuri. Dada mwenyewe huyu hapa. Hata ukiangalia hapa kwenye bio, yenyewe si mnaona? Si mnaona ameweka nani? YouTube ya
Link,
YouTube ya Ibraah.
link ya Ibraah.
hebu bonyeza bwana tu.
Bonyeza link ya
Ni nyimbo yeye huyu dada mwenyewe ni huyu hapa.
YouTube ya Ibraah vipi?
Ni nahisi ni mtu mzima.
dada mwenyewe huyu hapa. Dada mwenyewe huyu hapa jamani. Hebu shika mic, shika mic. Jamani, dada mwenyewe huyu hapa.
Bwana vitu kidogo.
Dada mwenyewe huyu hapa. Ngoja dada mwenyewe. Ngoja.
Hebu ngoja kwanza.
Nye itakuwa sio vizuri.
Hebu ngoja. Hivi kwa hebu tuone kwanza.
Tuone dada.
Mdada mwenyewe ndio huyo, si mnaona?
Sasa huyo mdada ndo mbona mtu mzima hivyo? Unamwamkiaga shikamoo?
Sasa hivi siwasiliana naye tangia nilipoona anataka kunitumia niwe nampa habari za Ibraah.
Alishakutumia hata angalau milioni 5 hivi.
Hajawahi kunitumia hata shilingi 100. Yeah.
Sasa bwana, sisi na wananzengo wengine tumechati kwenye group. Bwana, tunakuomba chonde chonde rudiana na Ibraah. Tunasikia Ibraah na yeye kashaanza kuvuta. Ana stress, rudiana naye.
Amna bana, siwezi.
Sababu na yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Yaani kila mtu ana maisha yake mengine.
Kwa hiyo kinachosababisha usitake kurudiana na Ibra ni kwamba kila mmoja na mahusiano yake, au kuna mazingira magumu mliopitia kipindi mko pamoja ambayo unaona yanaweza kukufanya wewe usirudiane naye?
Hebu tupe kwanza kidogo, kitu gani kinachosababisha wewe umchukie Ibra kiasi hicho?
Kipi hasa?
Simchukii.
Wewe bwana ye hutaki kurudiana naye. Maana yake kuna chuki ya upendo, kuna chuki ambayo unamchukia mtu kwamba hata ukimwona anapigwa huwezi kumsaidia. Ila wewe Ibra ukimwona anapigwa unaweza kumsaidia, ila huwezi kumpa ule upendo.
Siwezi kumsaidia. Siwezi nimkuta anapigwa, siwezi nikamsaidia.
Ibra ukikuta anapigwa huwezi kumsaidia.
Siwezi.
Baba mtoto wako akiuliwa je?
Siwezi ya. Na wamuue tu.
Dada sema astaghfirullah, yule ni baba mtoto.
Nini mimi? Hata kama ni baba mtoto, unajua hata kama ni baba mtoto usitaki sasa kutumia kwamba kwa sababu wewe uko kwenye maisha ya mtu fulani kwa sababu fulani ndio ikawa kigezo labda cha kujiona kwamba huyo mtu atakuwa anakuonea huruma au anafanya vile unavyotaka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu akiwa anakukwaza kuna limit. Yeah. Kwa mimi kitendo cha yeye mpaka wanawake zake wananitafuta na nini, yani naona kama ni dharau tu.
Kipini hiki dada kimekaa vibaya. Hiki kipini ulinunua shilingi ngapi?
Ni cha bei rahisi tu.
Shilingi?
25,000.
Hayo meno je, shilingi ngapi hayo meno?
Mimi alinitumia bwanangu.
Hebu angeonesha kwanza.
Hebu tuonyeshe kwanza.
Kuna style ile style ya kuonesha meno.
Alinitumia bwana.
Tuonyeshe.
Hebu kidogo tu yani watu angalau.
Hamna, si ni slugs tu za kawaida. Yeah.
Kama milioni ngapi?
Alikutumia bwana wako wa wapi?
Wa Marekani
Milioni ngapi?
ni milioni 3.5 ya kibongo ya.
Fanya hivi. Ibra kumbe na kwama. Ibra alinunua kipini cha 25,000, mwenzake kanunua meno milioni 3.
Mwenzie akanunua
Mmarekani. Wewe utashindana Mmarekani ndugu yangu, si unataka kuisha? Mwenzako kaenda kukopa renji, amemshinda, renji zimerudisha demu kaondoka. Hapana kwa kweli. Shoga yangu sasa sisi unapenda pesa, unapenda mapenzi ya dhati?
Napenda mapenzi ya dhati.
Kwa nini Ibra sasa ana mapenzi ya dhati kwako halafu umekimbilia kwa huyo mwanaume wa Marekani?
Anaweza kuwa mtu ana mapenzi ya dhati lakini hakuheshimu. Ana mambo mengi anaweza kusema ya.
Hebu sasa tuko serious. Tunaomba tuambie kitu kizito ambacho Ibra alikifanya huwezi kurudiana naye na ukafunga naye ndoa mkaoana. Tuambie.
Kitu kizito. Ni kitu kizito kiukweli, nisiwe muongo. Hamna. Hamna kitu kizito ambacho amewahi kunifanyia.
hivi
Kitu gani kilichokuwa kinakukera basi, hata kama sio kizito sana, kilichokuwa kinakukera mpaka unasema nikirudiana naye haya mauzi yatarudi tena?
Na ile tu kukufuatilia mtu sana, kukuchukulia simu, kukufungia ndani ya hivyo.
Kwa Ibra alikuwa anamfungia ndani jamaa yangu.
alikuwa anakufungia ndani Ibra?
Yeah.
Kweli? Hebu ngoja kwanza.
Unajua mchawi, huo ni uchawi.
Hebu ngoja.
Ngoja, huo ni uchawi.
Hivi Ibra amewahi kukupiga hata kibao?
Kunipiga hajawahi.
Hajawahi. Hajawahi.
Ila si ile mtu anakuwa anataka, anakuonesha kama anataka kukupiga kwa unaogopa. Yeah.
Yaani wewe unasema kwamba Ibra alikuwa anakufungia ndani na kunyang'anya simu. Unashinda ndani kutwa nzima au ni dakika mbili tu anakufungulia?
Kama anakuwa na mishi za kukaa muda mrefu unashinda siku nzima mpaka ataporudi.
Lakini akirudi baby baby mazawadi kibao mapochopocho.
Yeah, kawaida tu ya.
Na haki yako anakupa kama kawaida, haki ya msingi.
Sasa nyinyi hayo mengine, hayo ni mengi.
Nani swali tu alikuwa anakupa.
Yule mtoto wa Kimakonde tunaambiwa bara
Hivyo ni vitu vya kawaida.
Si unajua wanaimbaga sijui nikupe miuno.
ya Kimakonde.
Sasa
Shoga yangu vipi tena? Kwani umekwama wapi?
Hamna, vilikuwa ni kawaida. Ilikuwa hamna, labda yeye ndio sababu ananing'ania.
usije ukakuta hiyo ndo sababu labda ime.
Labda mimi ndo nilikuwa nampa miuno, labda alikuwa anipi miuno, nyewe mnajuaje?
Miuno ya kizungu.
Okay, tangu mmetengana na Ibra amekuja kufuatia mtoto wake mara ngapi?
Actually anawasiliana na watu wa familia yangu kwa sababu yeye nikitaka niweke ule ukrozo wa kama mzazi mwenzangu anakuwa analeta mahusiano, kwa hiyo tunapishana hapo. Lakini ni mtu ambaye anahudumia vizuri. Yeah. Yuko vizuri, anawasiliana na ndugu zangu, anawasiliana na ndugu zake.
Unampenda Ibra?
Kiukweli simpendi kimapenzi.
Unampenda kinini?
Kwa sababu ni baba wa mtoto wangu ya.
Tumuulize Ibra ni wapi anakwama mpaka mtoto. Afu kumbe dada mzuri tu, mimi nilikuwa namuonaga mitandaoni naona kama mkubwa hivyo namzidi, kumbe mtoto kipotable kabisa, mtoto wa kwenda. Yule mwingine tumeonyeshwa mbona jimama, wewe umelionaje?
Sasa yule wa Marekani. Lakini hebu ngoja. Yeye subiri kwanza. Yeye katuonesha wa Marekani wa Ibra. Lakini yeye kumbuka na yeye ana wa kwake ambaye yuko wapi?
Marekani.
Kwa nini tusione picha na yeye? Sawa. Kwa nini tusione picha?
Wamefanya mashindano kwamba Ibra na mwanamke wa Marekani na wewe umepata mwanaume wa Marekani, ngoma dulo uongo.
Mimi kiukweli sijafanya naye mashindano. Huyu mwanaume wa Marekani alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo kipindi niko kwenye wakati mgumu alikuwa ananisupport. Yeah.
Sasa kwa nini tusione picha za shemeji wa Marekani?
Tuonyeshe, tuzionyeshe mtu.
Tuzione kabisa ni jamani, tunaenda kuonesha sasa picha za
Yaani nyie bwana.
Picha.
handsome boy anayesababisha kaka Ibra kukataliwa kila leo.
Ambaye amempiku Ibra
Jamani.
arudi kwa kungwi. Tuone.
Ni huyu hapa.
Mbona amejificha mdomoni bana, tuonyeshe nyingine.
Hebu nione kwanza, sijamuona.
Mbona handsome boy hivi? Tuone.
Hatujamuona vizuri jamani, hatujamuona vizuri.
Ibra umeisha. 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 Hapa na hela.
Yeah.
Handsome boy hapa na hela.
Ana hela kweli? Tusije kuwa tunapigwa, ana hela kweli?
Yeah, na hela.
Mpaka wewe na umetuonyesha ambaye amejifunika nanili sio vizuri.
Hebu ngoja. Hebu unaweza kutuonyesha hata muamala mmoja aliwahi kukutumia labda.
Muamala mmoja tu.
Sema mimi miamala huwa siweki, ila kuna muamala ambao ataufanya. Sema sijatembea na
Na anatumia sana wapi?
Hebu leta mpigie WhatsApp call, mpigie tuongee naye.
M-Pesa, Western Union, wapi wapi? Hebu labda mpigie kwanza tuone kama kweli atakuita baby.
Mpigie.
sasa hivi saa ngapi?
Tusije we mpigie hata asipopokea.
Mpigie asiwe kwa yale ya Rayvanny baby nani wewe? Na nini usi unatudanganya.
Okay, ngoja nimpigie. Sijui kama atakuwa, maana atakuwa si kazini.
Okay. Sawa.
Sasa hivi kwao ni usiku.
Sawa.
Yeah, sasa hivi ni usiku.
Sawa.
Naona haiti.
Hata kama yani angalau tuone. Tuone.
Haiti sasa sijui yupo offline.
Hapa amemsave Tekino. Mbona amemsave Tekino?
Yeah. Ina maana kuna iPhone na Samsung au?
Jamani, hiyo ni nickname yake napenda kumuita.
Tekino. Mama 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 mama.
Lakini Tekno si msanii wa Nigeria.
Tunaomba tuone Ibra umemsave nani? Tuone Ibra umemsave nani? Ibra amemsave nani jama?
Ibra. Nimemsave hivi.
Ibra.
Mzee Baba Zeze Ibra.
Baba Zeze.
Zamani ulikuwa umemsavuje?
Jina la heshima lakini.
Zamani ulikuwa umemsavuje Ibra?
Hivyo hivyo Ibra.
Wewe naye hata kumsave baby.
Yeah. Sasa hatukuwa kwenye serious relationship, ila yeye ndo alikuwa anataka tuwe kwenye serious relationship.
Sweet heart. Usingekuwa serious dada, ungezaa.
Sasa aliyekuwa hataki kuwa
Yaani mimi kwanza kipindi nazaa, yani kipindi najigundua na mimba nilikuwa nimeshamwacha. Yeah, ndo nilipojigundua na mimba nikamuelekeza tukawa vizuri. Yeah.
Yaani wewe ndio umemwacha Ibra.
Yeah, mimi Ibra nimemwacha yeye mwenyewe anajua.
kaka kaachwa kwa sababu ya Marekani kweli.
Kaachwa. Sana hela Marekani kaka. Marekani na hela na
Ujue sisi tuna, yani sisi ujue pale tukiamua tutoagi viela viela hivyo vilaki vitatu. Sisi tunatoa range.
Range.
Nadhani unajua wewe
Najua.
So kweli.
mwenyewe.
Nipeni simu yangu ndogo tumpigie Ibra.
Hivi ngoja. Hivi nilitaka kujua.
Mkimpigia mnamwambia nini?
Tunamwambia kwa nini ulikwama wapi huyu mtoto akakuacha Ibra?
Lakini mimi kitu ninachotaka kujua ni kwamba hivi blaza akirudi labda na range nini? Blaza akirudi na range anasema kwamba tafadhali take me back no matter what, utafanya
Yaani siwezi.
No mara wow, utafanyaje?
nini?
Na siwezi nikakubali. Yeah.
Range dada.
Siwezi kweli. Bwanangu anaweza kaninunulia range nikitaka pia.
Kama mahusiano yao yameshindikana basi tuwaache. Umeona? Huwezi jua huko alikotoka amekutana maswaibu wangapi. Na hivi ni maarufu, huenda alikuwa anamchakachua, anamchiti. Kwa hiyo tusing'ang'anie sana kwenye msamaha.
Sasa na wewe ngoja.
Yeye moyo wake unasema hamsamehe.
Na wewe unaposema kwenye kuchakachua una maana gani?
Utajua we ni mtu mzima, kwa hiyo unataka uniambie wewe mambo yale huyajui.
Lakini si amekwambia huyu kwamba kila kitu fresh.
Bwana huyu kila kitu fresh,
Kila kitu kipi?
Si umesema hapa kama kabisa kabisa.
hakika shasema moyo wake umekataa, moyo wake umekataa, tutafanyaje?
Moyo umekataa vipi?
Hamtaki Ibra.
Tatizo lako.
Ibra ameshindwa kumpa miuno ya kigeni, ameenda Marekani, tutafanyaje sisi? Eh? Dada hataki tena.
Jamani, eti kuna ukweli hapo kwenye miuno wa kigeni.
Haiwezekani. Miuno kwamba kwani miuno gani mimi amenipa? Mimi sielewi.
Ya kigeni, ya kigeni.
Ya huyo eti huyu Marekani eti anakupa ya kigeni.
Yeah, yuko vizuri.
Umeona sasa?
Kwani amekuja hapa Tanzania mara ngapi huyo wa?
Ibra anazalilika.
Mara nyingi sana.
Ibra anazalilika.
Na anakuja tena na mwakani.
Wewe umeenda Marekani.
Ndio nahangaikia visa.
Lakini udhani kwamba huyu jamaa na mtu wake?
Hana mtu.
Utakuja kuzalilika huko kwa Biden.